Moja. Watu wamemwacha Mungu, wamemwacha Mungu kabisa, wametoka, wameenda mbali sana na ujumbe huu ninahubiri, nikijua nini nahubiri. Yaani unapata siku watu wameingia kwenye chama za mazishi, yaani ile siku atakufa azikwe. Si vizuri, si vibaya, ni vizuri ukijua utaenda wapi. Lakini chama cha kwanza unafaa kuingia kabla hujaingia chama kingine chochote cha hii dunia ni chama cha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingia katika chama cha mbinguni. Nimesikia kuna kila matatu zinakuanga na sako zao. Wewe sako ya ufalme yako ya ufalme wa mbinguni ni gani? Kuna Idosa sako, kuna Saito sako, kuna hizo sako zote. Lakini sako itakao kupeleka mbinguni ni gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sako gani itakupeleka kwa Yesu? Maana kuna sako nyingi sana ambazo watu wameingia. Ni chama gani kitakupeleka mbinguni? Kwa sababu umeingia chama cha kina Kang'ato, umeingia kwenye chama cha kina fulani, umeingia katika chama ya kwenu, ile siku utakufa kikubeba kikupeleke nyumbani. Lakini nakuuliza, ni chama gani kitakubeba kikupeleke mbinguni? Haleluya.
Amen.
Ni gani kitakupeleka? Utapelekwa na chama gani kwenda mbinguni? Hauendi kanisani, hakuna mahali unaenda, lakini unangojea ile siku ukifa uende mbinguni. Mahali unaendanga kila Sunday, hiyo ndio chama kitakupeleka mbinguni. Kama unaendanga kanisani, Yesu atakubeba. Kama unaendanga kwa ulevi, ulevi itakubeba. Kama unabebangwa na mambo ya dunia, dunia itakubeba. Na dunia ikikubeba, utaenda jehanamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dunia ikikubeba, sehemu yako ni jehanamu. Kwa hivyo ni chama gani unaendanga wewe? Umeenda kwa kile chama cha kwenu, sijui kinaitwa aje, ba King'ala, umeingia hiyo, umeingia ile ingine ba sijui wapi, umeingia ingine ya huko, lakini ya mbinguni haupatikani. Unasema mapasta ni wakora, wanataka